Store alisema utamisi sana kutetema kwenye bonanza lako lile. Wewe unamwambia?
Mimi ni rafiki yangu, nitamisi kutetema na pia atamisi kuziba uso.
Hey, kuna goli ulifunga dhidi ya Azam usiku ya Young Africans, ukaweka mkono like this, ukaa kama unatoa ulimi. Ilikuwa ina maana gani ile shangilio?
Kwa sababu siwezi kulizungumza kwa sababu nipo katika timu yangu mpya, kwa hiyo siwezi.
Kama ulikuwa unatoa kama unalambalamba hivyo mikono ya sheria kama angalia huko.
Ndio imeashiria hivyo.
Tumalize na hili wakati tunashuhudia wakati Zanzibar ukicheza mpira, kuna namna ambayo combination tuliona kama ni chemistry kwa muda mfupi imeweza kuclick baina yako na Abdulswalid Sopu, lakini umefika leo hii umempa 5 pale, akamwambia mjomba, vipi, kwema? Kwema. Kitu pengine labda kwa chemistry ambayo tunaiona Zanzibar na namna ambavyo mnaifanya Sopu, tutarajie na vile vipoi ambacho ulimpiga Msuva, kuna watu hakuna
Tegemee.
Kama nilivyosema awali kwamba tutashirikiana na wachezaji, si Sopu tu. Sopu ni rafiki yangu, tutashirikiana na wachezaji wenzangu wa Azam. Tutafanya kitu na tutaipambania timu ili tufanye vizuri.
Kuna kitu Mayele alikwambia cha tofauti?
Hamna, ila hamna, aliniambia tu nakutakia kila la heri kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hapendi kwamba mimi nikae nje bila kucheza mpira. Kwa hiyo alikuwa alipopata timu akanipongeza. Kwa hiyo nashukuru na yeye kokote alipo, na mimi namtakia kila la heri kama atabaki Yanga Afrika au ataondoka. Kwa hiyo inshallah.
Shukrani.
Asante.
Uwanja huko bado unamruhusu kama ukubwa wakimtaka
Hiyo yake, mimi siwezi kuingilia. Hayo yake mwenyewe na
mpaka kuweka zile pasi zako mpenyezo,
siwezi kuingilia mimi huko. Hiyo mwachie mwenyewe, atajua yeye mwenyewe.
Amue.
Sasa ataamua mwenyewe, kwa hiyo mimi siwezi kuingilia.
ila una akifika dau unamshauri kwanza, yaani wakubwa akifika dau unamshauri.
Hiyo ni mawazo yake mwenyewe, mimi siwezi kumuingilia.
Shukrani sana.
Au asante. Sina cha kuambia zaidi ya kwenda kuipambania timu yao, ndio kuipambania timu yao ili tupate matokeo.
Unaona ushindani kwenye msimu ujao wa ligi ya NBC?
Ushindani upo, ushindani mkubwa mbona. Tangu msimu uliopita ushindani na msimu huu utakuwa na ushindani zaidi.
Watu wategemea kuona mazuri kutoka kwako, unawaambiaje?
Wategemea kuona mazuri inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Tumombe Mungu.
Tumuombe Mungu. Kila kitu tumwachie yeye.
Kila kitu nimemwachia Mungu. Kwa hiyo Mungu atatujalia ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tumombe Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda sawa.
Hashimu unasema mashuti ya beauty beauty anahamia Azam FC sasa.
Wataona. Wataona inshallah wataona.
Mashuti ya beauty beauty. Kuna kitu ulimisi kwenye ligi ya NBC?
Nimemisi ndio. Nimemisi sababu nimekaa miezi 6 sijacheza, kwa hiyo nimemisi. Kwa hiyo kama mimi ni mchezaji siwezi kukaa bila kucheza mpira, kwa hiyo nimemisi vitu vingi.
Kuna namna ambavyo unajisikia bored ukifanya mazoezi peke yako tofauti na timu au crew ya wachezaji wenzio?
Inatokea kila mchezaji lazima atajisikia vibaya. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nimerudi katika timu yangu mpya, kwa hiyo nitaipambania.
Fei, kuna kauli ambayo ulizungumza, ulimwambia Hashim Ibwe kwamba pale Azam ule uwanja ulivyokaa pengine utakuja kupiga miduki. Hem, tuambie labda pengine labda kwa namna ambavyo uwanja wa Azam jinsi ulivyo na kitu ambacho ulikuwa unakitamani na unakiwish kwa kauli yako ya miduki.
Iti nilimwambia, lakini nilimwambia private. Nilimwambia private, kwa hiyo wacha tuone itakuwaje.
Wachezaji wenzako walivyokupokea kwenye klabu yako mpya ya Azam, namna ambavyo mnaishi sasa ikoje?
Wamenipokea vizuri alhamdulillah, nashukuru Mungu. Pamoja na viongozi wamenipokea vizuri. Kwa hiyo nimejisikia kama nipo nyumbani na nipo nyumbani kweli, kwa sababu Azam nimepita muda mrefu sana, lakini nadhani watu wengi hawajui hilo, lakini Azam nimepita.
Wewe kucheza Azam kumbe?
Mimi nimecheza Azam mbona.
Kipindi gani? Tupe siri, hii ni breaking news.
Lakini under 20.
Mwaka gani?
Nimecheza under 20 mwaka kama 2015 hivi.
Baada ya hapo ndo ukaelekea Singida au
Baada hapo nikarudi nyumbani nikacheza JKU.
JKU? Namna sasa ambacho viongozi sasa, unajua kuna wachezaji wenzako na kuna viongozi wapya, management ya Azam sasa walikupokea, unawaambia nini?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kwenda kuipambania timu yao. Nitaenda kuipambania timu yao na inshallah naamini kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji tutafanya vizuri.